Kwingineko, washikadau walioko karibu na ziwa Naivasha, kaunti ya Nakuru pale wameelezea wasiwasi wao kutokana na kiwango cha maji chafu pamoja na taka ambazo zinazoelekezwa katika ziwa hilo kutoka kwa mitaa ambayo ipo karibu. Imebainika wazi kwamba kiwango fulani cha uchafu unaoelekezwa kwenye ziwa hilo ni hatari kwa samaki pamoja na viumbe wengine ambao wako katika ziwa Naivasha. Haya yanajiri wakati ambapo samaki katika ziwa Nakuru wametangazwa kutokuwa salama kwa matumizi ya binadamu kutokana na kiwango cha kuchafuliwa kwa maji ya ziwa Nakuru.
What we have here is a catastrophic kind of situation. And I must say that thanks to the governor, Susan Kihika, for at least allowing us to have such a program of upgrading our estate, because whatever we have here, if we don't clean it today, we'll head straight to the lake. It will affect the fish, of which it does affect the fish. So we are in a situation whereby we can say that the fishes of Lake Naivasha one day might be like those of Lake Nakuru, because this is where all this drain is heading there.
Hii maji ikiwa stagnant inasababisha kunakuwa na magonjwa mengi, kunakuwa na mosquitoes, then we are not provided. Najua saizi hakuna mtu anakuja kwa manyumba na provide na maneti.
Drainage ya Kihoto sahii itapungua na maji yale ambayo yameweza kuzoea kusimama pale yataweza kupungua, kwa sababu sahii tuta avoid ugonjwa kama TB, malaria.
Tukiathiriwa na magonjwa kama typhoid, tumekuwa tukiathiriwa na magonjwa kama malaria, na siku ya leo tunaona hizo zote tutakuwa tumezisahau.